Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Ebana, kuna mengi ambayo yaliweza kuibuka mara tu baada ya picha ya Paula Kajala ambayo aliweza kuiposti, lakini location akawa ameweka Serena Hotel. Sasa mambo ni kama watu wakawa wameelewa kwamba huenda Paula Kajala yupo ndani ya Tanzania, Bongo, Dar es Salaam. Lakini pia kuna baadhi ya wengine wakawa wanahisi kwamba Paula Kajala kaposti tu ile picha, lakini haikuwa na maana kwamba yuko Dar es Salaam, bali ile picha ilikuwa ni picha ambayo aliipiga wakati yuko Bongo na aliipiga wakati yupo pale Serena Hotel. So location ikabidi tu aweze kuiwekea pale watu waweze kujua kwamba ile picha ilipigwa wapi. Sasa kuna mengi mengine yameweza kuibuka, na nikasema kupitia hapa King Po TV, mfuatiliaji wangu lazima uweze kuelewa kile ambacho kipo kiundani zaidi. Pengine yanayosemwa huenda hayana ukweli wowote ama yana ukweli wowote, lakini sasa kikubwa, tafadhali tu endelea kuwa nami mpaka hapo mwisho wa video hii hapa kuweza kujua kitu kikubwa ambacho kimeweza kujitokeza kwa upande wa Paula Kajala. Usisahau kusubscribe, kutani on notification, lakini pia kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la King Po underscore underscore TV. Ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wetu wa maandishi basi usisite kuweza kututumia. Kabla sijaenda mbali, niko na dada yetu, nataka tuzungumze kidogo. Mambo vipi?
Poa, niko freshi,
Uko fresh? Habari za hapa na pale?
salama kabisa.
Okay, ukiwa kama mwanamke ambaye unatamani kuweza kufikia malengo yako, unapomwona mwanamke mwenzako anaongelewa vitu tofauti kwa upande wako unajichukuliaje?
Vitu kama vya kudhalilishwa au vitu vya kawaida?
Yes. Ya kawaida tu.
Kwa vitu vya kawaida italingana na mtu mwenyewe amejiwekaje kwenye jamii na kulingana pia na yeye umri wake au na mazingira aliyopo.
Okay, Paula Kajala unamzungumziaje?
Paula Kajala namzungumzia ni kama binti bado yupo kwenye umri ule wa kufanya vitu kwa kujisikia, yani bado mtoto mdogo. Hivyo ndo naweza kumzungumzia hivyo.
Okay, sawa. Vipi kuhusiana na mama yake? Unahisi kabisa kwamba malezi ambayo ameweza kumpatia mtoto wake yako sahihi kwa upande fulani?
Ujue kila familia na jinsi inavyoishi na watoto. Inawezekana Kajala anajua labda amempa malezi ambayo ni sahihi kwa upande wake, lakini kwa jamii jinsi inavyomchukulia yule mtoto ni kama mtoto ambaye hajapitia kwenye mazingira mazuri ya ulezi. Yaani mama hakuwa na muda mzuri wa kumwangalia mtoto wake, kuangalia ni mtoto wa aina gani na je ni vitu vipi anavyovitaka, anataka kuja kuwa nani baadaye, ili isimsumbue yeye kuhusishwa vibaya na jamii yake. Kama hivi sasa hivi wanamchukulia ni kama mtoto ambaye hajatulia pamoja na mamake, kwa sababu kila anachokifanya mtoto anakuja kuunganisha na cha mama.
Kulikuwa na tetesi za kusemekana kwamba Paula Kajala anasomeshwa na Rayvanny. Kwa upande wako wewe, huenda umeweza kupata chochote kile, kuna ukweli gani kuhusiana na hili jambo?
Inawezekana ikawa kweli bwana akajitoa mwanga, anataka kumfundisha ionekane kwamba anataka yani awe kwenye sehemu nzuri, kwa sababu watu wamemsema sana kuhusiana na masuala ya shule sijui nini. Kwa hiyo akaona ngoja kwanza nimpeleke mpenzi wangu labda akasomee kitu ambacho anakihitaji ili afikie lengo lake. Sio mbaya, japo kwa upande mwingine watu wanaona ni vibaya, kwa sababu hata siku moja mwanaume huwezi ukamfundisha mwanamke, sababu hujui ya mbeleni.
Okay, sawa. Mara baada ya kuweza kuonekana Paula Kajala akiwa nje, I mean ndo chuo sehemu husika ambayo ameweza kuelekea, na mpaka sasa inasemekana yupo, lakini kuna baadhi wengine akasema kwamba yuko Dar es Salaam. Anyway, alionekana akiwa ni mtu ambaye anapiga sana masuala ya photoshoot, anafanya sana masuala ya photoshoot. Hii kwa upande wako unaionaje? Ni kwamba yuko chuo afu muda wote yupo na masuala ya picha?
Yaani tuseme tu ukweli, samaki mkunje angali mbichi. Yaani yule mtoto tayari amesha kubuu kwenye masuala ya kujionyesha onyesha. Yaani leo anafanya hiki kajionyesha, na hivyo akishafanya hivyo ndo anaona kama ana trend, kwa hiyo inampa kichwa. Yaani asipofanya hivyo kuna watu hawapati la kusema. Yaani yeye anachotaka ni awape watu sababu ya kumsema kila wakati aongelewe yeye. Kwa hiyo hivyo ndo vitu anavyovifanya, japo sio vizuri kwa upande wake, kwa sababu itampotezea. Mtu yupo atamsema vibaya, ataona, atajisikia vibaya, atapoteza muda mwingi kwenye masuala ya elimu. Na swala la elimu linatakiwa mtu ukae chini ufikirie, uachane na vitu vyote, usome kwanza ili uje kuwa mtu ambaye unajitaka kuwa wewe baadaye. Kwa hiyo yeye anachokifanya hivyo sio vizuri. Angetulia kwanza asome, aachane kwanza na masuala ya mitandaoni, yani angefunga kabisa. Asome, akimaliza amekuwa mtu, watu tumuone kweli mtu karudi, labda Dokta Muhimbili pale anatibu watu au anafanya vitu vya msingi kuliko haya anayofanya sasa hivi, mara posti sijui ipo Serena. Yani kama anashtua tu watu kama kamisi bongo, haieleweki, yani haeleweki.
Ungekuwa ni mwalimu labda wa Paula Kajala, kitu gani ambacho ungeweza kumshauri?
Mi kwanza yani masuala ya kuwa kwenye simu hizi ningemzuia kwanza matumizi ya simu. Yaani ndo ningekuwa ndo mwalimu wake. Yani hiyo shule sitaki mtu sijui apige pige picha, ili mtoto aconcentrate na masomo, asijichanganye, kwa sababu pale ni pesa zinatumika. Kwa hiyo na yeye Paula mwenyewe akae kwa kufikiria kwamba huyu mtu anamaliza pesa nyingi kwa ajili yangu, nachotakiwa sasa hivi ni mshow kwamba nipo interest na masomo, so mapicha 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 mapicha, kunengua, kufanya hivi, yani hivyo kama kaenda kujionyesha tu.
Okay, kwa upande wa mama unalizungumziaje jambo kama hilo, na ikiwa mtoto wake ndo vile yanasemekana kama ambavyo unayasema, kwa upande wako wewe, kwa upande wa mama sasa unamshauri kitu gani labda?
Kwa mama kwa kweli sina cha kumshauri kwa sababu tayari alishapoteza chansi yake ya kumlea tangia akiwa mdogo. Kwa sasa hivi ni yeye mwenyewe mtu.
Unafikiri kwamba hawezi kuweza kumrekebisha labda?
Kwa sasa hivi hatoweza kwa sababu tayari ameshakuwa mtu mzima. Yaani yeye mwenyewe anajiongoza, na isitoshe mamake yani ni kama anaungana naye kwenye vitu ambavyo anavifanya. Kwa hiyo kwa mama yake sina cha kumshauri, labda mshauri mtoto wake sina, ila tu apokee matokeo ya ulezi alioufanya kipindi hicho ndo huo.
Hivi ni kwa nini wengi wanamshutumu sana mama mtu? Unafikiri kwamba ni tatizo ni nini? Kwamba utakuta sometimes familia zingine wazazi wako vizuri sana katika kukea watoto, lakini mwisho wa siku mtoto anavuta bangi, anakuwa mwizi. Iweje kwa upande wa dada yetu Kajala Masanja, anashutumiwa na wengi sana kuhusiana na malezi kwa Paula.
Watu wanamshutumu kwa sababu yeye ndo ameonekana mara nyingi akiwa na mtoto wake. Ingekuwa mtoto labda amepita kwenye mazingira ya baba, tungemuhusisha na baba. Lakini kwa sababu mtoto katoka kwenye mazingira yake tangia akiwa mdogo, yuko naye yeye. Ina maana yeye ndo alikuwa na responsibility zote za kumwangalia mtoto. Kwa hiyo ndo maana lawama nyingi zinaenda kwa mama na sio kwa baba. Na kwa baba kama inavyoonyesha alishajivua kwamba hatojihusisha na chochote.
Hauhisi kwamba hilo jambo ndo labda linachangia, pengine labda baba angeonyesha mkazo, baba kama baba lingemsaidia mtoto?
Hapana. Inategemeana na mama mwenyewe unavyoelekeza. Unajua watu wakishaachana kuna vitu vingi. Kuna ile kuchukiana kwamba huyu akiongea hivi unamuona kama mpuuzi, pia unamhusisha na mtoto, labda makosa ya babake unamhadisia mtoto. Kwa hiyo mtoto anamdharau baba, hata akiongea hawezi kumsikiliza. Na sisi wamama tuna asilimia kubwa sana ya kuwazushia baba kwamba huyu hafai, na mtoto akaamini moja kwa moja kwamba baba hafai. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea kwa Paula, kutokumpenda babake na kutokumsikiliza.
Unahisi kipi kizuri kutoka kwa Paula Kajala anacho
Alichokuwa nacho kizuri, ana sura nzuri, ajaribu tu kujiweka vizuri, ana sura nzuri, ila kwa tabia ndo kama hivyo tunaziona sasa hivi.
na mama yake? Una kipi ambacho unamsifia Kajala Masanja?
Mama yake
Unaona kabisa yuko vizuri katika sehemu fulani, sababu hakuna mtu ambaye ana mapungufu kwamba full mapungufu, lazima kuna vitu fulani vizuri anakuwa navyo.
kajitahidi sana kwenye swala la kumpa elimu mtoto, japo hajapokea kwa sababu alikuwa anasoma mashule ya gharama. Kwa hiyo ni kulipa maada, kufanyaje, japo mtoto anamwangusha kwenye masuala ya matokeo, lakini alikuwa kipaumbele cha kwanza kulipa ada. Kwa hiyo hicho ndo kinachonifurahisha kutoka kwa Kajala.
Okay, asante sana kwa muda wako. Bana mfuatiliaji wa King Po TV, lolote basi hapo chini, maana da story ni kubwa sana mtaani kuhusu mtoto huyu hapa Paula Kajala. Lolote lile, angusha komenti zako hapo chini. Usisahau kabisa kuweza kusubscribe, turn on notification, lakini pia kuweza kutufollow kule Instagram ambako utapatikana kwa jina la KingPo__TV. Yes, ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa unajibu maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, na hii ni King Po TV. Oh yeah. The best quality.